Breez Online TV, the world comes to you.
Kwa upande wa Manyara toka 2017 mpaka 2019 ni hivyo hivyo, jumla ya walioathirika kimwili ni 258, waliohesabiwa, waliojulikana. Wale ambao hawakuhesabiwa basi hawajulikani, wala walikuwa 254. Walioathirika kingono ni 242 sehemu ya Manyara. Kihisia ni 205, jumla ya wote ni 701. Sasa hii ni picha ya ujumla tu inatuambia kipimo kilipofika maeneo hayo, basi hayo yameonekana. Tunaamini kabisa kwamba ni wengi zaidi kuliko hao. Wanafanya siri siri nyumbani, mambo yanafichwa, wanaotishiwa wanaambiwa wakae kimya, wanaopewa zawadi. Sasa hao hawatafahamika na kuhesabiwa.
Wewe kama baba wa kiroho, tukiamini katika uongozi wako wa watu mbalimbali kuanzia waamini walei mpaka mapadri, ni katika kanisa haya matukio yamekuwa yakiripotiwa,
Yamekuwa yakiripotiwa kwa uchache sana, mpaka mtu labda mzazi anaona mtoto wake amepata shida kwenye mikono ya wahudumu, basi anamwendea labda kiongozi, na kiongozi anajaribu kutafuta namna ya kupata ushahidi. Sasa mara nyingi mambo ya hongo na matishio yanafanyika. Wanasema tunarudi nyumbani tukaongea kinyumbani. Sasa yule aliyeathirika, yule mtoto anabaki anashangaa tu, hawa wanaotakiwa kunilinda na kunisimamia wanafanya nini? Basi anaweza akapewa zawadi akaambiwa sahau, ni bahati mbaya ama ni shetani. Sasa kwa kweli ndio maana hii sera tumeiandaa kwa makusudi hasa kufanyia hatua tofauti, ili mambo haya yajulikane katika jumuiya ndogo ndogo, watoto wajulishwe pia, kila mtu ajue kwamba kuna sera na mwongozo, na hasa kuambia watu mambo haya yanafanyika ili wayaongee waziwazi, wasiogope. Yakifanyika tunafanya nini? Ndani ya mwongozo huu tumeweka hatua za kuchukuliwa, mahali pa kuripoti, na kila kipindi fulani kwenye ofisi ya watoto sasa amepeleka fomu maparokiani ambayo pia zitafika kwenye jumuiya, ili ripoti hizo zitolewe, hatua zichukuliwe kwa namna ambayo kwanza ni ngazi ya kujua kwa uhakika ushahidi upo, lakini basi watakayefanya mambo haya lazima wachukuliwe hatua.
na sera hii inashughulika na makundi gani ya watu?
Inashughulika na makundi yote kwamba katika mfumo wetu wa jumuiya ndogo ndogo tunaenda mpaka jumuiya ndogo ndogo. Kuna wale ambao wanalea watoto mtakatifu, kuna walio shuleni, kwenye shule zetu chekechea, shule za msingi, hata sekondari. Yako matukio ambayo kwa kweli yanadai hii sera. Mwalimu anaichukua jukumu kama mimi ni mwalimu, basi anamwambia mwanafunzi aende ofisini saa ambazo sio za kawaida. Mwanafunzi anaenda kwa utii, kumbe ana mpango ambao sio mzuri. Sasa mtoto akiona mambo haya afanye nini? Lazima aripoti hayo. Ile desturi ya kuficha ficha tunajaribu kuiondoa kwenye fikra za watu kwanza, lakini pia wajue ni lazima wachukue hatua za kuweka wazi mambo yasiyofaa.
Baba Askofu Mkuu, kama utapenda kuzungumzia hili, ni natamani sana walau uweze kuzungumza kidogo. Wiki moja iliyopita tulimuona Baba Mtakatifu na tulimuona pia katibu mkuu wa Vatican aliweza kuzungumza kuhusiana na ule waraka uliotolewa ama chapisho lililotolewa kuhusiana na Kardinali McCarrick ambaye alikutwa na tuhuma ambazo zilikuwa zinamhusu dhidi ya ukatili wa watoto. Na nikaona kwamba ni moja kati ya hatua kubwa ambazo kanisa Katoliki zimelichukua kwa sababu hatukuwahi kuzoea hali kama hiyo. Na tukiangalia pia tunachokizungumza hivi sasa ni himizo kutoka kwa Baba Mtakatifu. Unafikiria huu ni mwanzo mpya kabisa wa kutokomeza ukatili? Na kama ndiyo basi katika nafasi zetu, kwa sababu sote ni binadamu, kama niliweza kusoma kwenye sehemu kidogo ya ule waraka, mtu anayetenda makosa sio lazima awe mtu wa kawaida, awe mlei tu, pengine hata padri anaweza akatenda hilo kosa. Nyie kwa upande huo wa ikitokea padri amefanya kosa kama hilo, ni namna gani pia ambavyo katika waraka huo wewe kama baba askofu na katika sera hiyo mlioitengeneza, wewe kama baba askofu mmejipanga kushughulika pia na makleri ambao watadumbukia kwenye kosa kama hilo?
Ni wazi alichofanya Baba Mtakatifu ni hicho hicho kinafanyika kwa ngazi zote mpaka jumuiya ndogo ndogo, Na hata kwenye sera hii pia tumeweka wazi kama padre anahusika, kuna njia za kutumika kwenye kanda yetu ya kaskazini ambayo ni Same, Moshi, Arusha na Mbulu. Tayari tumeshaandaa mahali ambapo hizo habari zitafikishwa, tutafanya uchunguzi. Lakini basi kuhusu hii sera imewekwa wazi, hata kama ni yeyote anayefanyia hilo kosa, hakuna atakaye kusema ni kosa takatifu. Ni kosa, ni kosa, mradi tu lithibitishwe kwamba kweli kuna ushahidi na wao husika wajue kwamba wanatoa ushirikiano na pia kulinda siri na ile privacy ya mtoto. Sasa hilo liko ndani, ndio maana
Na meno yake ni makali kiasi gani?
ni makali, kwa sababu serikali pia inajua kwamba tunafanya shughuli hii. Tulizindua hii sera na tukiwa na mkuu wa mkoa, na ametuahidi kwamba atatoa support kabisa yale ambayo yanahitaji sheria, basi tutakuwa pamoja. Maana jambo hili kwa kweli linahusu binadamu, watu, watoto hao. Tusipowalinda kwa nguvu zote, itakuwa tu ni kufanya paka paka tu kwamba hawa wataadhibiwa, hawa wana ruhusa kuharibu watoto, sivyo? Kwa hiyo hata hilo la kardinali kwa kweli limeleta mwanga na mshtuko kwa watu wengi. Mimi kwa upande wangu nafikiri ni jambo ambalo ni muhimu lifanyike hivyo, tuanze ukurasa mpya, tuache kuficha maovu na maana utakatifu ni mwaliko wa kila mmoja, sio kwa watu wachache tu au wale ambao wameshakuwa kiasi kwamba wao wako juu ya sheria, sivyo? Ndio.
Kwa hiyo tunaweza tukasema ni mwanzo mpya wa kufichua maovu pia ambayo yalikuwa yanafichwa.
Nafikiri zaidi ni watu kujulishwa, maanake mambo haya yamekuwa yamefanyika, watu wamechukulia hatua nyingi sana miaka iliyopita. Sasa haikuwa tangazwa, siku hizi kuna mambo ya media na kwenda habari kidogo ya mara inakwenda dunia nzima. Sasa hilo limefanyika kwenye kanisa pia, kwenye ngazi kama low key hivi. Sasa imekuwa wazi kabisa, tena kwa ujasiri ambao Papa Francis ameonyesha yuko makini na kila mtu ajue jambo hilo.
Baba, kama umefuatilia kidogo, unaweza ukatudokeza kwa wale wasiojua nini kilitokea?
Sina ruhusa hiyo kwa sasa hivi ya kuweka wazi kiasi hicho, ila ni kwamba alifanya makosa na kwa makosa hayo yalifichika wakati alipokuwa ameyaficha. Yalipofichuliwa basi akawajibishwa nayo. Kwa hiyo natuambia hakuna mtu aliyejua sheria. Sisi tulipokuwa tunakaa vikao vya kuandaa hii sera, havikuwa vikao rahisi pia. Tulikutana tukaanza kama brainstorming hivi, kuweka mawazo pamoja kwenye kapu, tukakoroga. Sasa mwishoni tukapata pia wenzetu viongozi kutoka ustawi wa jamii wapatia mwanga zaidi kwamba basi lugha ya siku hizi inakwenda hivyo, sheria inatakiwa mambo haya yawekwe mezani. Basi wakatusaidia kuboresha ule mwongozo na hii sera. Sasa nikaona hilo jukumu tumefanya, tumehangaika nalo. Ingekuwa vizuri tukashirikisha pia watu wengine, vile vitabu vikifikia wengine kwenye mikono yao, vikahamasisha pia nao pia wafanye kwenye sehemu zao, kama labda kuna madhehebu mbalimbali, dini mbalimbali, kwa kujifunza kwa kila mmoja kwa mwenzake, basi ingeweza ikapeleka ujumbe mzuri kwenye mikono mbalimbali, nao pia wakajipanga ili kufikia malengo ya pamoja.
Nakushukuru baba.
Mwaliko wangu ni kumrejea Yesu ambaye ametuambia hawa wadogo tuwaache waende kwake, tuwaelekeze watoto kwa Mungu aliowaumba kwa mfano na sura yake. Na ni watoto wadogo, ni wachanga ndio, tangu akiwa kwenye mimba ni dhaifu kweli, lakini ni watu wana akili, wana nasa tunayowatendea, tunayowaambia. Sasa wanayoshika ndio watakaoongoza maisha yao. Kwa hiyo tumeambiwa na Yesu mwenyewe kabisa tuwaache waende kwake Yesu. Yaani tuwafundishe kumpenda Mungu, kupenda uhai, kuthamini wenzao. Jamii yetu ina mambo mengi sana ambayo yanachukiza, ukatili unaotapakaa mahali mbalimbali. Ile miiko ambayo zamani ilikuwepo sasa imeondolewa. Utandawazi unaweka mambo wazi kabisa, hata yasiyofaa kwa watoto. Sasa mtoto asipoelekezwa namna ya kuchuja, achuje mambo yanayokuja mbele yake ili achukue yale ambayo yanamfaa tu. Asipoelekezwa kuna hatari akafuata kila ambacho kinakuja kwenye macho yake, kinampendeza kwa muda huo, asifahamu athari zake baadaye. Kwa Kwa hiyo malezi, ukaribu wa wazazi na watu wengine wazima kwa mtoto. Kwa upande wa malezi, kwa kweli katika ulimwengu wa leo ni muhimu watu wazima waweze kuainisha mambo haya yanayokuja kwenye utandawazi, mambo yanayokuwa wazi kwa kila mtu anayeweza kuona. Sasa hawa wadogo wanapoyaona mambo mengine yanawaathiri sana. Ule unyofu ambao tulitegemea ungekuwepo unaondolewa. Sasa kuna hilo la utandawazi, kuna makusudi wanaopelekea watoto ama mahali fulani, picha ambazo zinayumbisha na kubabaisha fikra za watu, hizo zinaathiri watoto. Lakini sasa mzazi ama mwingine mtu mzima mwenye mamlaka kama mwalimu hivi, akimsaidia mtoto kumwambia kwamba jambo hili sio sahihi, itamsaidia zaidi wale afahamu mapema kwamba sio kitu cha kuiga. Maanake mtoto anavutwa na matendo na maneno yanayoweka mbele yake, na yaliyopotoka akiyachukua basi anakuwa ndiye anayefanya. Mara ngapi watoto wanapiga risasi wenzao kule Marekani kwa kuwa aliona kwenye filamu fulani mtu fulani anapigwa risasi na kesho yake anaigiza tena. Kwa hiyo kwake mtoto anaona mtu akipigwa risasi anaamka kesho yake. Sasa dhana kama hizo zisiposindikizwa na maelezo sahihi zinakwaza watoto. Pia kwa upande wa wazazi nyumbani, migogoro, mizozo, magomvi na kupigana kwenye familia, watoto wanapoona mambo haya pia yanaathiri, unakosa amani ndani mwao. Maanake unapompiga mke wako unampiga mama yake, au mama akimpiga mumeo, kwa mtoto unampiga baba yake. Sasa hizo pia ni mambo, ni hisia na fikra ambazo mwishoni zinafanya mtoto apate picha potofu kwa mzazi ama kwa wazazi wake wote. Sasa tufanye nini? Ni kufanya kwa kufahamu. Tunaweka mbele ya watoto, hiyo ni maneno au matendo, wanabaki nao, wanapiga picha na inabaki nao katika kupangilia maisha yao na hata thamani za maisha.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.